Umekuja ukiwa umelewa. Na akasema, tafadhali niache, moyo wangu ndio namwagia Bwana. Ukitaka mlango wako wowote ule iweze kufunguliwa, enda mbele na usemesane na Mungu. Ukiwa na jambo ambayo imekuwa sugu na imeshindwa kwako, enda mbele, nena na Mungu na lile mlango wako ambayo unahitaji ifunguliwe. Amani kwa nchi yetu, hata kwa wakati huu ambaye tunaenda elections, funguo ya amani na kufanya siasa kwa njia ya amani na kupeleka nchi yetu kwa njia ambayo inatakiwa, kwa barabara ambayo ni nzuri, mlango ni kwenda kuomba. Na ninaomba Wakristo tuingie wote katika maombi ili tufanikiwe tukiwa jamii, tukiwa taifa, tukiwa nchi, tukiwa eneo. Milango zetu zinaweza tu kufunguliwa na maombi. Nikisema kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 utasoma hadithi ya Paulo na Sila wakiwa wamefungwa korokoroni. Ninashukuru Mungu, walienda kufungiwa ndani na hawakuwa na hatia, lakini walienda kumuomba Mungu na kumsifu. Bila funguo, bila mtu kuja kwa mlango, Mungu anafungua mlango. Kile ninashukuru Mungu, anapofungua mlango yako, ya adui inafungwa. Ninanena milango za adui zako siweze kufungua. Wewe uweze kupata njia, wewe uweze kufanikiwa. Milango za adui zako, omba na milango za adui zako ifungwe. Hata ya kiangazi ambayo iko katika nchi yetu mahali kubwa, tukitaka hiyo mlango ifungwe, hata bila kuwa wakati ule wa mvua, kama hii mvua tu ambayo tumepata wakati huu ni mvua ambaye haikuwagi kwa wakati huu hapa, lakini watu walipoomba Mungu alifungua mbingu. Wapendwa, Mungu atafungua mbingu kwa njia yoyote ile ambayo unafanya, ambayo unataka. Umekuwa kwa maombi wakati mwingi, lakini kuna kitu moja, sharti moja tu katika milango zetu kufunguliwa. Sharti ni moja tu. Kwa nini unaomba? Unaomba kwa nini? Why are you praying? Why? Kwa sababu kama ni ya kibinafsi, kama iletee Mungu utukufu, hiyo mlango haitafunguliwa. Lakini kama ni ya kuletea Mungu utukufu, hiyo mlango hufunguliwa. Bwana wetu asifiwe. Karibu waheshimiwa wetu, Mheshimiwa Mary. Watu wanapokwenda mbele, ni kwa nini unataka mbele? Kwa nini unataka uponyaji? Ili iletee Mungu utukufu. Katika Pool of Bethesda unakuta ule aliyekaa miaka 38 pale, na alikaa mahali pale angoje kuletea Mungu utukufu. Kwa nini unaomba? Kile ambaye inaleta Mungu utukufu ndio ubadilisha anga yako, ndio ubadilisha milango. Na unakuta mwingine amekaa kwa wakati mwingi mahali fulani, lakini mlango wake inakuja kufunguliwa. Ni ombi langu kwamba maombi yako yote huletea Mungu utukufu, italetea Mungu utukufu, na kwa urahisi na kwa haraka Mungu atafungua. Nasema kwamba kwa mwaka huu, kwa mwezi huu, kwa wote ambao wako katika maombi, kwa wale ambao wanataka Mungu afanye jambo katika maisha yao, katika eneo lao, katika mahali unaongoza, katika mahali uko, katika biashara unayefanya. Ninasema Mungu wa amani, ukiwa katika madhabahu haya, aweze kufungua milango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa katika madhabahu haya, ninanena Mungu afungue mlango wako. Na wacha niseme hivi, naibu wa rais, hakuna mtu sisi tumeombea hapa na hajafanikiwa. Mheshimiwa Sawe, kwa sababu najua alipitia magumu hapa. Kuna wakati tulikaa hapa na mke wake. Sawe hakuwa anatujua by then, na mama akatujua na akakuwa hapa mpaka tukatoa Sawe mahali alikuwa amefungiwa mahali kule. I believe and I trust God kwamba milango zenu wale wamekanyanga hapa siku hii ya leo itafunguliwa. Ninapomalizia, Hana alipolia mbele ya madhabahu yake Mwenyezi Mungu, Eli alikuja na akanena hivi katika mstari wa 17. 1 Samuel chapter 1:17, na akasema hivi, alipoangalia na akaona si kweli huyu mama sio kinywaji amekunywa, alisema, Eli alisema hivi, alimwambia amuka na uache kulia na uache kuomba tena, enda na Mungu akutane na mahitaji ya moyo wako. Katika hii friendship yetu na naibu wa rais kufika hapa kwa heshima kubwa, bila jambo lingine lote, bila harambee, bila nini, na kuhakikisha kwamba amekuja kuabudu pamoja na sisi na yale maombi ambayo tunafanya, ninaomba Mungu akutane na mahitaji ya kila mmoja wetu hapa. Na nena hayo maandiko tu kama mtumishi wa Mungu kwa madhabahu haya, nikisema Mungu wa amani akutane na mahitaji yenyu nyinyi wote. Atejo dii menotore Enkai yieunot oltauja linyi. Praise the name of the Lord. Mungu akutane na mahitaji ya mioyo yetu. Bwana wetu asifiwe. Ninapomalizia, niombe. Naomba tu ndugu wangu Samuel Minisa, uko wapi? Siku hii ilikuwa ya shukurani kwetu, na sitaweza kusema shukurani peke yangu. Tulisema sisi na mke wangu mbele ya naibu wa rais, na tulienda kumvisit. Naomba tu Samuel aseme kwa dakika moja tu, asanti kwa sababu ya naibu rais kwa yale ambaye ametutendea.
Thank you, my brother. Ashe oleng, my Reverend. Naibu wa Rais, mtarajiwa gavana wetu, Katoo Ole Metito, Mheshimiwa Sunkuya, pamoja na mama wetu Peris Ole Meja na wengine wote na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimepatiwa nafasi hii, kwanza shukrani sana kwa my Reverend kwa hiyo milango ambayo zimefunguliwa leo kwa sisi wote. Naibu wa Rais, kuna siku tumekuja pale kukuambia gari ya mchungaji wetu alipata accident. Na ukatusikiza sana. Na siku hiyo ukatupatia 500,000. Na ninataka tu kusema, tumesema kama kanisa la AIC Masin, tumeshukuru sana. Hiyo gari iko hapa nje, tumekuletea siku ile pale Karen, na umeona tumenunua, na umekuwa mkono wetu sana. Na tunataka kusema siku ya leo, tumekushukuru sana. Ile baraka ama ile uwezo huyu mchungaji amepata kutembelea mahali zote, hiyo neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu, ikupate hata wewe. Hii kazi ambayo unazunguka Kenya mzima iwe rahisi kwako. Mungu aende mbele yako na aende akufanyie hiyo kazi kama vile umemfanyia mtumishi wa Mungu. Ile aibu ambayo tulikuwa naye tukiwa kanisa la Irmasin, Tukiona mchungaji wetu ambaye ana gari na tunasikia tukizunguka sana ama tukisikia aibu, umetuondolea. Na nimesema mbele ya hapa, na mimi ni mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii, hata wewe Mungu akuondolee aibu zako vile umeondolea mtumishi wa Mungu. Ya pili, tunasema kama watumishi wa Mungu ama tunasema tukiwa kanisa la AIC, Isaia 45, ambaye kuna mtumishi mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alimwagilia mafuta anaitwa Cyrus. Akasema nitainamisha milima zote na mabonde na milango zote ambaye zilizofungwa zikae open. Tumesema Kenya ikae kwako open katika jina la Yesu. Ya mwisho, asante sana ndugu yangu, asante sana Mheshimiwa Tenai, na asante sana hata wewe umekuwa msaada ya kutukutanisha na naibu wa rais. Asante sana, asante sana mtume. Ya mwisho ni mwaka wa siasa hii. Ukikutana na rais wetu ambaye tunamheshimu sana, ambaye anaitwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ile kitendo alifanya Uhuru pale inaitwa Furaha Stadium, ile wito, mwambie watu wa Kajiado, watu wa Rift Valley, watu wa Central, bado tuna hiyo msimamo tulikuwa tumesikia 10 10, na bado hatujatoka hapo, na bado tulikuwa tumekusikiza kabisa, na bado tuko hapo 10 10. Na Mungu awabariki sana na awatendee mema. Asante.
Bwana wetu asifiwe. Treasurer wangu amekuwa mwanasiasa. Naomba sisi tusimame sisi wote. Na naibu wa rais amenikumbusha jambo moja. Kuna mzee ako hapa, wakati mlishukua tu huo, wakati huo ule mzee aliomba Kimaasai ako ndani yetu. Aliyeomba siku hiyo ya kwanza 2013 ako ndani yetu. I believe sasa wakati ambaye ni wewe aje tu aombe tena, kwa sababu mlikuwa na milima wakati huo. Na kwamba wesiene, naomba tu chairman wa wachungaji wetu wakuje hapa, tunataka kuomba kwa sababu ya naibu rais na viongozi wetu wako hapa. Na ninashukuru umechukua Kajiado yote. Ninaona kila mtu hapa, everybody. Huyu mzee ndiye aliomba katika Kasarani, anaitwa Enes Matura, aliomba kule na Mungu amewabariki mpaka hapa. Na nilimwambia hata kama asemi chochote ainue tu mikono ili ukiwa rais aje aombe tena. Naomba tu naibu wa rais akaribie kidogo, akaribie kidogo. Atakayekuwa gavana Katole Metito, karibia. Meja, mama wetu. Wow. Mungu amani awabariki. Karibu seneta wetu. Tunakupenda sana. We love you. Mheshimiwa Sawe, hakuna kitu tunafanya kama huko. Amen. Wow. Wapi eh? Wapi hawa viongozi wengine? Na wale viongozi ambao wameshika naibu wa rais mkono, tunataka tu Mungu amani awa kuwe pamoja na nyinyi. Nataka tu kwa dakika moja, wacha tumuinue Mungu alafu tuombe kwa hiyo wimbo. Sene naomba tu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, yeah. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, Ni wewe, wo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, inua tu mikono yako, sema ni wewe ndiye Bwana. Wo, ni wewe, ni wewe, wo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Biblia inasema tujiweke kwa mikono yako na utatusimamisha. Tulete mizigo zetu ambayo hatuwezi, na wewe utatupumzisha. Tunakushukuru siku hii ya leo. Asanti kwa neema wa jinsi hii na kibali wa jinsi hii ambayo umetupatia tukiwa kanisa hili, eneo hili, nchi hii ya Wamasai, tuweze kuwa na naibu wa rais na viongozi ambaye umeweka uongozi mahali tofauti. Tumesema asanti, tumekuinua, tumekubariki, tumesema asanti. Tunasema utukufu wote ikurudie, heshima yote tusibebe, hii ni matendo yako Mungu. Kwa madhabahu haya nasema haya ni matendo yako, sio uwezo wetu, sio kibali yetu, hii ni matendo yako. Basi kubali Mungu, utukufu wote ikurudie, sifa zote zikurudie. Naweka hawa viongozi wakiongozwa na naibu wa rais mikononi mwako. Mungu wa neema nyingi, waneemishe katika njia hii ya uongozi ambao wanatafuta, na kwa uzuri wako na kwa utukufu wako, na Mwenyezi Mungu kujua kiini ya mioyo yao. Naomba Mwenyezi Mungu tupatie viongozi wanayefaa. Naomba Mungu asimamishe hata juu ya mikono ya mwovu yule, naomba uondoe. Ondoa mkono wa mwovu juu ya maisha yao, ya njia zao. Naomba neema nyingi, kibali nyingi, na nena damu ya Kristo juu yao. Mwenyezi Mungu asanti, kwa sababu Biblia inasema kwamba anayeita jina lako hawezi kuaibishwa. Na naomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hawa usiwaibishe katika njia. Wacha Mungu akuone ukiwa mbele yao. Wacha wakuone ukiwa unawapatia nguvu mpya. Wacha Mwenyezi Mungu akuone ukiwapatia resources. Wacha Mungu akuone ukiwafikisha mpaka mwisho, na waseme Mungu wetu amesimama pamoja na sisi. Asante Kristo. Ninaondoa wingu mbaya juu ya kazi zao, juu ya maisha yao, juu ya familia yao, juu Mungu wangu, barabara zote wapitayo katika nchi hii, na nena damu ya Mungu. Malaika ambao wanalinda waweze kuwalinda. Ukifanya hayo, Mungu nitakushukuru, nitakupa sifa. Katika jina la Baba na la Mwana, Mungu tumekushukuru. Amen. Naomba tuketi. Naomba sisi wote tuketi. Nikipeana microphone hii kwa ndugu yangu Tenai ambaye atatuongoza hapo mahali ingine.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungie mkono popote ulipo. Mchungaji wetu na wachungaji wetu mkiongozwa na Reverend Daniel Lotuno, Viongozi wetu wakiongozwa na His Excellency the Fifth President Daktari Samoei Ruto. Wakristo wenzangu, hamjambo? Enda soba tenkarna Yesu. Kwa sababu ya muda, niseme mchungaji wetu asanti kwa sababu ya hiyo muda ambao umetuwekea. Nisema asanti kwa sababu tulipoongea hii imekuwa mzigo kwetu. Unajua hatukuweka siku ile tukiwa pale, na kila wakati ulikuwa unanikumbusha nikakwambia ni sawa. Asante kwa kutukubalia tubadilishe tarehe 16 ije siku ya leo. Unajua Your Excellency, ulinipatia tarehe 16, alafu hapo katikati mambo ikatokea, ukaniambia tubadilishe, na nikafanya hivyo na akakubali. Kwa hivyo hata sisi na His Excellency tunakuambia asante kwa kubali hiyo. Jambo la pili, Your Excellency, tunasema karibu sana. Heshima uliotupa na wakati uliotumia kuja kuomba pamoja nasi na wakati zile ambao umefika hapo, tumesema asante. Nimepatiwa muda mfupi sana kabla sijasema neno moja, niwatambue viongozi walioko hapa, wale viongozi ambao wanaania viti. Hii ni wakati wa mwaka wa siasa. Ningeomba tu wale wanatafuta kiti ya MCA wasimame, wale wanatafuta, sijasema wale wako, wale wanatafuta. Tafadhali naomba tu msimame popote mlipo, hakuna leo, hatuna hiyo nafasi. Naona kuna MCAs wa hapa. Huyu ni ndugu yetu Ngiroia, ndugu yetu Pulei ama Konchela, tuna Anthony pale kutoka Dalalekutuk, wengine kutoka Kiserian, Motomba kutoka Mosiro, Matura ni wa ward wetu pia. Kuna mwingine sijamuona. Oh yes. Hey, habari ndugu yetu. Na umehamia hii chama yetu, unaona hii alama imekuwa sawa sawa. Simpigie huyu muungwana mkono leo amekuja kuunga naibu wa rais kwa sababu amekuja chama yetu. Asante sana. Wale ambao wanaania kiti ya ubunge wasimame tafadhali, naomba tu kwa sababu hatutakuwa na muda. Asante sana. Thank you so much. Nyangwasa uko hapa leo. Huyu ndugu anaania kiti hapo ubunge pale Kajiado North, na huyu mwingine ndugu yangu Babu, sijui ana Gabu, hiyo ndio jina iko popular, kutoka Kajiado West, yeye anatoka Lodoklani. Na huyu pia tuna Olopiro hapa pia anatafuta hiyo kiti, na wote wako katika chama hii. Si mwapigia makofi. Tuna wale dada zetu ambao wanaania kiti ya Women Rep wasimame tu, alafu tuwatambue tafadhali. Na tafadhali muwapigia makofi tu wale wanatafuta kiti ya Women Rep. Hapo Your Excellency, tuna dada yetu Katimwa, yeye anania hiyo kiti. Hapo tuna Ruth, pia ni Kajiado County, anania hiyo kiti. Pale tuna Recho ambayo pia anania hiyo kiti, na hapa tuna mheshimiwa wetu Leah Sangari, na huyu ni mwenyeji, huyu tutapiga fine. Wewe ulikuwa hapa na ulipotea sana. Nyumbani kwake ni hapa tu, asikuambie ni huko north. Hapa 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 karibu. Simwapigia makofi. Kuna wale ndugu zetu wanaania kiti ya seneta, na mimi sio seneta, mimi naomba kiti ya senate. Seneta aka hapa leo, sisemi mimi ndio seneta. Kwa hivyo wale wanatafuta hiyo kiti, kwa sababu si tunanyang'anya Mbai kama ikiwezekana, kama iwezekani si utabeba tu, wasimame tu alafu tuwatambue wale wanatafuta kiti ya useneta. Asanteni sana hawa wandugu wote, na ni kama familia moja ndio inatafuta hii kiti leo kuchapa Mbai. Huyu ni ndugu ya Mbai, ni kama mimi na ndugu yangu Seki, na wote sisi hawa rika moja. Huyu Mbai ni shemeji, huyu msichana tutapeleka ukikataa kutoka. So huyu ni ndugu yetu Isaac Kilelu, simwapigia makofi. Asante sana. Kilelu pia alikuwa mtoto wangu wa Sunday school hapa. Mimi ndio nilikuwa mwalimu wa Sunday school, nilifundisha huyu Sunday school, na sasa nitakurudisha Bible school ndio uache hiyo kiti. Kwa hivyo pigieni yeye makofi.
Ndugu yetu Samuel Seki pia alikuwa, nyinyi mnamjua kwa sababu alikuwa county secretary, na pia yeye anania hiyo kiti. Tunashindana na upendo, hatuna fitina. Simpigia makofi. Lakini ikifika mwisho ya debe, munipatie hiyo kura kwa sababu niko na advantage leo, niko nyumbani, hakuna shida. Basi Your Excellency, kwa niaba ya hii jamii hapa tuko Ilmasin, juzi ilikuwa Oljoronyori, kwa sababu tunajua sasa hii hakuna harambee. Hii shule iko hapa ya msingi, hiyo mradi ya maji tulikuwa nayo na hii tank inapeleka maji hapo. Mungu akikuonekania upate hii kiti, tunataka ufanye hiyo London. Tupande mpaka ile nyasi green, maji tumetoba, we have 30 meters cubic hapo. Hiyo wakati ikifika, na saa hii uko tu ofisi, ongea na ofisi ya maji, tuweke hiyo shule maji. Hawa watoto wanateseka sana wakati ya njaa. Ya pili, hiyo shule tumepigania kufa na kupana, tukapata 20 acres. Ombi lingine la jamii hii, utuwekee day secondary school kwa sababu ya CBC, ili watoto wetu wanasoma hapo, na kwa sababu ya vulnerability level, the level of poverty here is so low, so iko watu wako chini, tusishindwe tena kupeleka watoto shule, sasa wapate hiyo. Hiyo tunaomba pia consider as we come to your office. Hiyo ndio zawadi utatuletea ukiingia kiti. La mwisho, tuna hiyo Oljoronyeri Primary School. Pia mradi hiyo ya maji inahitaji, na hapo tunaomba utuwekee polytechnic ile ya ufundi ambao mechanic nini. Hiyo wakati unapanga hiyo budget ile ya devolution na nini, tuwekee hapo, alafu tufanye hivyo. Si hiyo imetosha tukiomba kwa leo? Nashukuru sana Your Excellency, juzi tulipata ujumbe kutoka kwa mjumbe wetu ndugu Sunguya kwamba hii barabara already mumeweka, ametupa sa ujumbe kwamba mumeweka pesa ya kutarmac all the way from Kona Baridi huko. Kwa hivyo hiyo si hatutasaidia yeye kuomba kwa sababu ujumbe umefikisha na budget umepewa. Si ni sawa sawa? Si tuwapigia makofi. Your Excellency, allow me to take this opportunity to welcome the MP for this area to conclude and recognize the elected leaders in the house. Thank you so, so much. Karibu sana, pigieni makofi mjumbe wetu akuje azungumze.
Tusalimiane sisi wote. Bwana asifiwe. God is good. Tupigie Yesu makofi. Mumefurahi? Mumefurahi? Ati serikali Deputy President ako hapa, the fifth President of the Republic of Kenya. Na kila wakati ako pamoja nasi katika maboma hapa na pale, kwa Solo, kwa Tenai, kila mahali, makanisa mengi sana umetusaidia. Na bado tunaendelea katika safari hii. Umekuwa rafiki wetu sisi wa karibu sana. Na mimi ninauliza tu, au mumewahi kuona Raila kanisa wapi? Amewahi kuja kanisa? Amewahi kuja IC? Si Deputy President amekuja kwa Mangura, amekuja ACK, kila mahali. Ni wapi Raila amekuja? Ni wapi amekuja kula mbuzi? Ni wapi amekuja kutuambia pole? Sasa ile rafiki yako ako pamoja na wewe, rafiki yako, ndugu yako ambaye anapiga kona, haswa sisi wa Masai saa ingine tunaenda kwenda kupoteza kura. Kwa nini usimshawishi tu tafadhali, muombee, lete yeye karibu, aone njia. Muone njia tu, muone njia. Na tusifanye dhambi tafadhali. Saa ingine hata unapotea bure, unapotea, unaenda kupigia mtu kura ambaye hakusaidii. Kwa sababu ya masaa, tunaomba tu tafadhali sana watu wetu ambaye tumekuja hapa, Your Excellency, umetupenda sana. Umetupenda na hata sisi tunakupenda sana. Na kila wakati tuko katika maeneo, tuko katika mashinani kuhubiri neno la Mungu na kuhubiri kupata serikali ya kesho.
Na hiyo sio siri. Mimi leo nimeenda nyumbani saa 8 na wale vijana na watu zaidi ya 150. Na ni kazi. Tunaomba Mungu, tunasoma, alafu tunaingia hiyo maneno. La pili, Your Excellency, ninakushukuru sana kwa sababu wakati tulipotuingia watu wa Ngong, Ewuaso Kidong, Suswa, nilikuja kukulilia mambo ya barabara hiyo, hata haikuwa na pesa, tulikusukuma, umekuja kulaunch hiyo barabara, wakiwa tu amepewa pesa kidogo sana kama milioni 18, 20, na umefanya hiyo kazi. Hiyo kazi ilikuwa inaendelea pamoja na hii barabara, haingewezekana. Wakati, kwa sababu nimeona rafiki yangu Kimani Ichung'wah ambaye alikuwa ni wako katika committee ya budget. Nilisukuma mpaka sasa barabara ya Kona Baridi ambaye nimekuja mara nyingi sana na ninakusumbua mpaka hata wewe unachukua simu unapigia DG, unapigia watu. Sasa tumefaulu na juu yako ambaye hiyo barabara, Your Excellency, ya Kona Baridi, Kipeto, Oloyangalani, Kajiado, Kipeto, Ololotikoshi, ambaye sasa imekuwa approved budget ya 3.2 na ni juu yako. Hakuna mtu mwingine ambaye anajua area hii, ni wewe tu mwenyewe. Ni wewe tu ndio unatuelewa. Ni sisi, ni wewe tu ndio unasikizaga kilio yetu. Na watu wetu wengi tunataka tu baadaye ututembelee watu wa Magadi kule chini. Kuna mambo mengi sana, kuna taabu ya kiu ya maji, kuna mahitaji mengi sana, na ni wewe tu kiongozi ambaye umewahi kufika katika hizo area. Kwa hivyo mimi bila kuchukua mambo mengi, mimi nasema asante sana. Ninaomba tu, naomba tu kwa heshima watu wetu tupigie naibu wa rais kura sisi wote. Usikubali mtu ambaye anaingilia kwa boma yako. Usikubali mtu anaingilia kwa boma yako. Mtu anaingilia kwa boma yako, anataka kutenga watoto na baba, bwana na bibi, kama Raila alivyofanya ile kazi yote ambayo tumefanya Uhuru. Tumefanya kazi bila mchezo kuhakikisha kwamba Uhuru Muigai Kenyatta rais wetu ameingia ndani, lakini baadaye madhambi imefanyika, mtu anakuja kuingilia ndani kutenga familia. Ninaomba tu tafadhali, hayo yote mapastors, tafadhali muombee hao, Mwenyezi Mungu awashinde katika jina la Yesu. Basi wacha tu nipatie kila mtu dakika moja moja kwa sababu ya time. Kabla kidogo tu unisamehee tu, nipatie Saoyo dakika moja, mbunge mwingine dakika moja, alafu ndio tufunge kazi hii. Si ni sawa?
Mheshimiwa Naibu wa Rais Daktari William Ruto, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, tarehe 9 mwezi wa 8 2022, mchungaji wa kanisa hili pamoja na mama na viongozi wote wa kanisa, viongozi wote wa serikali, wajumbe pamoja na aspirants wote na washirika wote wa kanisa la AIC Ilmasin. Nataka kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mairorokinoto tenkarna Yesu. Meisisi Yesu. Emikioshoki Enkai nkaik tenkaraki ena olong. Nataka kushukuru mjumbe kwa sababu ya nafasi hii, na kwa niaba ya Keekonyokie Ward, naibu wa rais, nataka kukukaribisha na kukuambia karibu sana. Umekuwa rafiki wa karibu and we are very much grateful for you to be part of us this morning. Mwenyezi Mungu akubariki, apanue mipaka yako na akupatie ukuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Jambo la pili, ili niweze kumaliza, Naibu wa Rais, on behalf of myself, kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya Keekonyokie Ward, nataka kukushukuru kwa sababu umekuwa rafiki wa karibu na umekuwa rafiki wa kweli. Kulikuwa na wakati tulikongamana na wakazi hawa wote kwa familia yetu kwa sababu ya bili ya hospitali ya baba yangu mzazi. Nataka kukushukuru kwa hii madhabahu, and on behalf of Keekonyokie Ward nataka kukushukuru kwa sababu ulitushika mkono na ukatusaidia, na mzee amepona na ako nyumbani na amesema pongezi. Nilikuwa tu na ombi moja kwa sababu ya eneo hili. Wakati mzee alienda India, waliandamana na mchungaji wa sehemu hii anaitwa Reverend Julius Kipalian na mke wake yuko hapa. Ningeomba usimame. Tumpigie makofi. Naibu wa Rais, nikiwa nimeketi hapo, huyo mchungaji alipata kansa ya uso na yuko nchi ya India. Governor Katoo alitusaidia akatupatia 200,000 na bado tuko na deficit ya 500,000. Amenituma kwako nikiwa nimeketi pale, kaniambia kwa sababu anarudi tarehe 5 mwezi wa pili, angeomba sana kwa niaba ya sehemu hii umsaidie na chochote kile ambacho Mungu atakupatia ili aweze kurudi nyumbani. Otherwise nimeshukuru sana. Tufanye siasa ya amani, tuko chama cha UDA na najua Mungu atakupatia ukuwe rais na mimi hapa chini nitakuwa MCA na tutaendelea kufanya kazi.
Asante, wacha tu nichukue nafasi pia nimpatie Mheshimiwa Mary Senator asalimie dakika moja moja.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wenzangu wote wa bunge ambao wako pamoja na yeye, viongozi wa makanisa wakiongozwa na pasta wetu, wazee wetu na wamama na vijana. Bwana asifiwe. Entasupa pookin, meisisi Yesu. Happy New Year. Eitu aikata alotu tolari ng'ejuk. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ni mmoja wetu sisi watu wa Kajiado County. Hakuna mwingine sisi tumewahi muona katika makanisa zetu, iwe makanisa madogo, iwe ni makanisa kubwa katika kaunti yetu, hatujawahi kumuona kiongozi ambaye ametembea kwa karibu sana na sisi kama wewe. Na kwa hivyo kile imebaki watu wa Kajiado ni kumwombea naibu wa rais Mungu, ni kumwombea marafiki wengine, ni kumwombea kura na kujitokeza kukata kura na kujitokeza tarehe 9 mwezi wa 8 kumpatia kura. Ninawaomba watu wa Kajiado West, enyeita maibung'a ele payian, enyeita maibung'a ele payian. Atoning'o ng'ole kulikae Maasai te Narok oopoito aajo ji ele payian lonyor iyiook Irmaasai. Kai kinko oltung'ani tenikinyor tenaa ororei ake kilotu aisho lenkutuk enaake? Ororei ake lenkutuk kilotu ajoki kitaaraki ng'ole, kitooruoki ng'ole ena. The only thing I've ever seen Raila do when he comes to the Maa nation is just to incite Maasais against other tribes. That is the only thing. I have never seen him come to any church, come to any school, come to any community project to fundraise or to do with other partners any project. The only thing he does is to come and tell us about our land, shamba yetu imechukuliwa, pengine yeye huwa ndiye amechukua. Pengine yeye ndiye amechukua. We are learned people now. Sisi tumesoma na hatutataka kuja kudanganywa danganywa. Wengine wamekosa mwelekeo.
Siku hizi wako na kitu ingine inaitwa Azimio, sijui wako kitu. Sisi tushajipanga, tunajua rais. Wacha niseme. Sisi watu wa Kajiado tunajua katika chama cha UDA rais wetu atakuwa nani. Tuko na viongozi hapa ambao wanasimama kutoka MCA kwa UDA hadi governors wako hapa.
Asante.
Kuna wengine hawajui wako wapi, kama ni Azimio, kama ni ODM. Asante.
Order, order from above. Mheshimiwa Meja, 1 minute. Na utusamehe Your Excellency, ni debe tu tunajaribu kuwadunga hawa dawa. 1 minute.
Asante sana. Wacha nianza kusema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hatutachukua nafasi kubwa kwa sababu leo tumeheshimika sana. Makamu wa Rais, sisi watu wa Kajiado tunaona tumeheshimika sana sana sana. Kenya ni kubwa, lakini leo ulichagua kuwa nasi leo hapa. Jambo la pili, tunaongea mambo ya rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ukitaka kumjua ni kwa vitendo, sio kwa mdomo. Kweli umetembea nasi, umesikia Baba Sawe ulikuwa juzi kwa mzee Nang'ung'ur, baba ya Solo ulionekana. Umekuwa nasi katika kila mambo, maendeleo, ugonjwa, shida, wakati wa furaha umekuwa nasi. Huyo ndiye anaitwa rafiki wa. Kuna marafiki bandia ambao wanasema wanawapenda, nawapenda sana, lakini vitendo hakuna. Nyinyi mnajua, mnajua kabisa, na hakuna mtu atawaeleza, mnajua. Tunashukuru sana, na tutatembea na huo rafiki wetu wa ukweli, tutathibitisha mwezi wa 8 mwaka huu. Emerija lo Maasai keeta oltung'ani likinyor ake tenkutuk iya olenkinyor ake likijoki kaanyor nimikintodol aikata kias kenyai de ororei ake orok iya mateng'ena naa ele payian mategelu amu ninye onyikita yiok. Yangu la mwisho, wacha nishukuru kanisa kiongozwa na Reverend wetu. Sio wakati wengi watu wanakumbuka kusema asanti. Unafanyiwa kitendo unapotea. Asanti sana kwa kumbuka kusema asanti. Na usikokuwa na asanti kwa jambo ndogo, hata kubwa, hautakuwa na asanti. Naibu wa Rais, kuna cooperative iko hapa na ilianzishwa kutoka na ofisi yako. Kuna miradi wanafanya lakini haijaisha. We ukiwa rais, na tunaomba ikue hivyo, Meja akiwa governor, hiyo mradi tutamaliza kabisa kabisa. Mungu awabariki, asanteni sana.
Teia akijaribu akiendelea kuja. Sawa, asante. Teia.
Okay, asante sana Naibu wa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa wenzangu, kanisa kwa jumla tukiongozwa na Reverend Dan Lotuno na mam, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mheshimiwa Janet Teia, mbunge wa kaunti hii ya Kajiado ama Women Rep wa Kajiado County. Hayangu ni machache, nataka kukaribisha naibu wa rais kwa eneo hii Kajiado County, Kajiado West, Irmasin AIC Church. Najua mimi ni mshirika wa kanisa hii, kwa hivyo huko nyumbani, karibu sana. Nasema asanti kwa niaba hii kanisa, juu pia umetukaribia sana kama kanisa na tunashukuru sana. Mimi niko na ushuhuda yako kwa kanisa. Juzi tu ulinisaidia kanisa mbili, ACK Ngong na GRC Ngong. Kwa hivyo nashukuru. Kwa hivyo nikisema umetenda, umetenda. Asanti sana.
Nemeetae oshi tonyorraki maibai. Si ndio? Hakuna vile unamwambia mtu akupende na wewe humpendi. Si ndio? Na tumesikia upendo itaonekana mwezi wa 8. Si ndio? Ndio tuhakikishe ile naibu wa rais anatufanyia ataendelea kutufanyia. Na asante sana, nafurahi kushirikiana na mtu anampenda Mungu, kwa sababu bila Mungu hakuna mahali tunaweza enda. Tukikuja mambo ya siasa, naibu wa rais umetembea na sisi na tunajua tutatembea na wewe. Mimi naomba watu wa kanisa hii, wa eneo hii, tafadhali para bolungonye, tuone mahali Kenya inaenda na tuende hapo. Kanisa tujitokeze, tupige kura, ndio tusilaumu wananchi wanachagua viongozi wabaya na sisi hatupigi kura, si ndio? Tumeamua hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mama ni Teya, president wetu ni Ruto.
Mheshimiwa Mbayei Karibwali.
Asante sana. Watu wa Ilmasin, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kidogo kwa hewa. Bwana asifiwe. Your Excellency, niko na heshima kuwa na wewe hapa. Sisi watu wa Ilmasin, watu ya Keekonyokie, watu ya Kajiado, tumebarikiwa kuwa na wewe. Yangu yatakuwa machache sana. Ya kwanza, ule jamaa unashindana na yeye bado hajaamuka saa hizi, na wewe uko kwa kanisa. Hebu tuambie Bwana Yesu asifiwe kwanza kidogo, huyu jamaa amuke mahali yako. Ya pili, Your Excellency, Mungu ameshatayarisha siku ya kuapishwa kwako. Tunangojea sisi watu wa Ilmasin utuite tukuje tusherekee pamoja na wewe. Ya tatu na ndio ya mwisho, vile umeshikilia kazi ya Mungu, haki ya Mungu, Mungu atakushikilia wewe. Ama namna gani watu wa Ilmasin? Na nyinyi mnajua rais ni nani? Rais ni nani? Ati nani? Asikii? Ati nani? Hebu nionyeshe kwa mkono kama mtatokea kupiga yeye kura. Na mnajua seneta wenu ni nani? Eh? Ati nani? Hawa wengine wamesikia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Peris Tobiko. Tumeruhusiwa, najua sisi ni watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Naomba kwa heshima tupigie Mungu makofi. Asante sana. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, uongozi wa kanisa, viongozi wenzangu wa Kajiado County and our visitors like Mheshimiwa Ichung'wah na watu wa Ilmasin, Kajiado West na Kajiado County. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana, nashukuru. Nitasema mawili tu ndio nipate kupeana nafasi ingine. Nasema hivi, kwa hakika sisi tumebarikiwa. Tumebarikiwa na tunashukuru Mungu because we have already seen God working with us and we know God is on our side. And when God is on our side, who then can be against us? No one. Si ni ukweli? Your Excellency, tunakushukuru because you have been our friend. Our friend, and we will stand with you. We are praying for you na tunajua kwa hakika Mungu atatenda. Your Excellency, wacha tu niseme ile siasa ilikuwa Narok jana. And I hope the government agencies are really, as we go towards the election, are going to be careful and are going to be neutral and watch what is happening in every meeting. Because yesterday what was in Narok was a lot of excitement, incitement, a lot of maongezi ya ukabila yenye haijengi taifa letu, na matusi mengi yenye haitajenga taifa letu. Na tungesema NCIC na all The other agencies must then take note of what is happening. Lakini naye Mungu anasimama na sisi. Mimi nilitaka kupeana testimony, si yangu. Niliongea na rafiki moja jana Narok. Nikamuuliza, "Narok umeendaje?" Akanieleza. Akasema, nominee 001 na ni rafiki yako na mimi sijamuongelesha. Hii ni testimony yeye amepatia mtu mwingine. Alikuwa pale Ewaso Nyiro, si unajua kwake iko hapo. Akaenda juu ya nyumba. Hao watu walikuwa watoke mahali walikuwa ndio wakuje kuaddress watu wa Sonyiro. Ile abuses walikuwa wamefanya kule walikuwa walete Ewaso Nyiro. Nominee 001 akaenda juu ya nyumba na akasema, "Mungu, hawa watu watakuja kutukana Ruto karibu na kwangu, na mimi ni mlemavu, I'm helpless." You know? So akasema, haki Mungu alifanya miujiza, sababu vile tu na watu wa weather hawakusema kutakuwa na mvua, akasema mvua ikashuka. Raila anajaribu kutokezea kwa gari, anarudi ndani. Hao wengine wanajaribu kutokezea, wanarudi ndani. Walishindwa kukutukana sababu Mheshimiwa Sankok aliomba Mungu. So vile pastor alisema, miujiza, miujiza itafanyika. They can talk of system, they can talk of their mightiness, but we will talk of the mightiness of God. Na Mungu atatenda. Ya mwisho, Mheshimiwa Sunguya, actually hii si ya His Excellency, sababu nimesikia yale mumeomba na ninajua. Sababu mimi ningetaka tuombe makuu akiingia, because ataingia kuwa president. For this short while, we will give you peace. Ukiingia kama president, si sababu tunajua unaingia. Mimi nimetayarisha ile barabara yetu, utatuwekea lami na vitu vingine. This thing of the CBC, the junior secondary schools, I would say, us as members of parliament, we have CDF and we can start those junior secondary schools. Mimi, Your Excellency, pale kwangu, I have already, and I'm waiting for you to come and commission those schools. I have a school called Kikaya Secondary School, Junior Secondary School, started. Ilmamen Secondary School started and finished. I have Ngaziti Secondary Junior School going on. I have Utumishi Junior Secondary School going on for the sake of CBC. So as we do our programs, ile kidogo kidogo, sisi tumalizane nayo, yeye atakuja kufanya makubwa. Your Excellency, tunakushukuru, tunakupenda na tunakupenda, yani without conditions. Watu wa Kajiado County, hatutaongea siasa sababu si wakati ya siasa, tutaenda kufanya pale nje, lakini mimi nasema Kajiado County tangu tupate uhuru tumechagua viongozi, mabarabara yetu bado ni mabovu, maji bado tunalia. Mimi ningesema hivi, Kajiado inahitaji mama. Asante sana, mubarikiwe. Thank you very much. Mheshimiwa Katoo Ole Metito, let me take this chance to, can I?
Oh. Not yet. Asante. Peris, pongezi sana. Unajua hapa Kajiado kidogo kidogo tu. Na alafu pia yale umesema ni Tinai alikuwa amesema ni mambo muhimu sana. Wakiona baba wanataka kila kitu. Lakini hizo zote za secondary school hizo ni zetu. Hizo ni kazi, na ni nyingi saa hii ambaye tayari tumeshajenga. Your Excellency, tunajua we are against time. Lakini unajua tunakupenda sana. Hata Mheshimiwa Ngogoyo ako hapa. Hata Mheshimiwa Ndege ako hapa. Ametoka huko. Si ni mzuri, yani aonyeshane tu. Yani mnaamka alafu mnapigiwa makofi. Ni jeshi, hiyo ni jeshi. Wacha nichukue nafasi hii nipatie Mheshimiwa Katoo.
Asante, asante sana. Wewe poa rafiki yangu. Najua uko na furaha, wewe ndio uliweka hii barabara pesa. Alikuwa chairman wa budget. Tunakupenda. Basi wachungaji wetu, our host, na mama, wachungaji wenzake wengi sana wako hapa, wengi from other churches. Your Excellency, the Deputy President, washirika wote, God is good all the time.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii ni siku yako na ni siku yako kuja kuabudu hapa. Na mimi nashukuru sana hii kanisa kusema asante. Vile rafiki yangu Ole Meja alisema, it's not easy. Especially nilikuwa namwambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza sisi wanasiasa kuambiwa asante sio rahisi. Hata saa zingine unakuta unaokoa mtu, anafungwa jela kwa sababu ya milioni 1. Unaenda hata benki kutoa pesa yako kuokoa huyo mtu. Akitoka tu hivi, hiyo wiki inatokea ndiye anakupiga kuliko mtu yeyote huko. Kusema asanti. Wakati rafiki yangu Tenai aliniambia, kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais amekuja hapa kupitia kwa Tenai, mimi hajawahi niambia atakuja hapa. Tenai amekuwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua hata uko na deni. Ulisema unakuja tarehe 16. Na unajua sisi ni watu wako wa mkono. Na sisi tunatafuta kura. Unaweka mikutano 10 siku moja, lakini ukisikia mkubwa anakuja, yako yote inaanguka. So tulipoambiwa na Tenai mkubwa anakuja tarehe 16, mikutano zetu za siku hiyo yote chini. Zilipoanguka tena hujakuja. Tukaambiwa unakuja tarehe 23, hata za leo zimeanguka. Lakini kuwa na wewe sio barasa moja hiyo, hiyo tunajua. Nakumbuka last term mlituita mkiwa na rafiki yangu Mheshimiwa Rais State House, na ilikuwa wakati ya siasa, campaign. Tukalalamika, oh, tumevunja mikutano na halafu mnatuita dakika ya mwisho. Mheshimiwa Naibu wa Rais akatuambia, kwani nyinyi ni wanasiasa wapi? Mkisema mko State House, hizo ni baraza ngapi? Kwa hivyo mimi najua hata hiyo ya 16 na ya leo, kuwa na wewe, hizo baraza zimefaulu. Tunashukuru sana. Kanisa, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapo kuna wachungaji from other churches, different denominations from AIC. And mimi nawaangalia wote, hakuna ile kanisa hujagusa. Mimi najua hakuna ile hujagusa. So ile tu tunasema vile Reverend wetu amesema, tunataka kuwa marafiki na wewe. Let me tell you, sisi tuko siasa. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe mwenyewe umejitengenezea marafiki. Personally, sio kupitia sisi. Si tunaomba kura. Unajua hawa wanasiasa hata saa hii tunaambiwa watu resign, ukitaka kwenda siasa resign, resign. Wengi wameresign kwa serikali. Wakiulizwa utaenda chama gani? Naenda kusikiza watu wangu. That is what we are all doing. Saa ingine tunaenda kuomba kura. Wewe wacha Mheshimiwa Rais nikuambie, huyu mchungaji na yule mwingine na yule mwingine na wale ulisaidia wagonjwa, ni wao ndio wanatuambia kama hauko na Ruto, hebu kaa kando. So you are reaching them direct. Na hiyo ni mzuri, kujitengenezea marafiki bila kupitia Katoo, bila kupitia Sunguya na mwingine, ili Katoo akikugeuka, yule rafiki yako hatakugeuka, juu sio Katoo alikuunganisha na yeye. Juzi tulikuwa maombolezi hapa tu nje, tulikuwa watu 200 kwa maombolezi. Tulikuwa na Sunguya, tulikuwa na Mheshimiwa Lemeja, tulikuwa na Sawoyo, tulikuwa na Endege, wote tulikuwa hapo. Solo rafiki yako na Ng'ung'ur alipopoteza baba yake. Saa ile sisi tunapeana maombolezi, tunaona Solo anakimbia kutoka kwa mkutano, anaenda kuongea na simu, kurudi analia machozi kwa furaha. Wewe ndio ulimpigia kumwambia pole. Mwingine angetarajia ndio huyu. Tunamuuliza, unajua hajaenda shule. Tunamuuliza ako wapi, anasema ako Kikaranda. That was the day ulikuwa Jacaranda. Anakuja anasema, "Ah, wacheneni, we kaa chini. Wacha nitoe pole za naibu wa rais. Ndio hii simu akasema hata sijasikia sana ako wapi, lakini nimesikia Kikaranda."
You know, mtu mwingine angefikiria Katoo ako hapo, utapigia Katoo, utapigia Sunguya, utapigia Ole Meja, utapigia Saoyo, utapigia Endege, juu wote tulikuwa hapo. You reach them direct. I can assure you, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata Katoo akikuruka ama Sunguya akikuruka, hawa watu hawatakuruka. Kwa sababu sisi ni wanasiasa. Na unajua vizuri sana, leo tuko hapa, kesho tuko hapa, jana tulikuwa hii chama, nini, hawa hawatakuruka. Mimi nakumbuka ulipokuja huko, unakumbuka Chyulu, wakati ng'ombe za Wamasai ziliuzwa Tanzania, ukatoa mkiwa na Mheshimiwa Rais 53 million cash kwenda kulipa hawa Wamasai wa huko. Na hiyo ilikuwa kabla ya handshake. Ilikuwa mwezi wa pili 2018, constituency yangu. Ukaja kuleta pesa mwenyewe. Nikawaambia Wamasai hapo, 2022 mwezi wa 8, Mungu akitufikisha, shikeni mkono Mheshimiwa Naibu wa Rais awe rais wetu. That wasn't that important. Sio hiyo, niliwaambia ukiwa, hata mimi nikirudi nyuma, nyinyi msirudi. Mpaka saa hii wananiambia, kama umerudi nyuma, sisi haturudi. Kila mmoja. So anyway, not to take a lot of time, Mungu akupe kibali, tutakuunga mkono, lakini haswa endelea kuwafikia hawa wananchi, juu wao ndio tegemeo zaidi kuliko Katoo, kuliko Sunguya na mwingine. Mungu awabariki sana. Leo ni siku ya mkubwa, sisi si tutakutana. Nani ajui Katoo anatafuta kiti ya ugavana? Bado hajakuwa, siwezi kuwa bila nyinyi. So mimi nawanyenyekea kila wakati kwa maombi na kwa kura zenu mpaka siku ile Mungu atatufikisha wakati hiyo. Asanteni sana.
Jirani yangu, mtu wa budget, Kimani Ichung'wah.
Asante Mheshimiwa Sunguya, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote wa kanisa na wananchi wa Ilmasin, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante, mimi nitakuwa mchache wa maneno. Nimuunge tu, nafikiri ni Ole Meja ama mama ameongea mambo ya kiongozi anayemjua Mungu, na nataka tu niwasisitizie hapo ya kuwa sio hili kanisa tu la hapa Ilmasin, ni makanisa mengi ambao tuna ushuhuda ya kuwa kiongozi wetu wa chama chetu cha UDA ambaye tunatarajia, na hapa kwetu, mimi ni jirani wenyu hapa Kikuyu, na hapo kwetu Kikuyu, nyinyi mnatuona, mnatuelewa na mnajua tushaamua na Kiambu yote na Mlima Kenya yote. Na hii Ngong sababu ni ya mlima, nafikiria ni part ya Mlima Kenya. So sisi huwa tunasema kutoka Mount Kenya mpaka milima ya Ngong, sisi wote tuko nyuma ya rais wetu wa tano, naibu wa rais William Ruto. Na maeneo haya yetu yote tumeona Mheshimiwa Naibu wa Rais ni mtu mcha Mungu, ni mtu anayemjua Mungu na ametusaidia sana kwa ujenzi wa kanisa. Hata wale wengine wanapofanya utani kwa ile kazi anafanya, mpaka ikafika siku kiongozi mmoja wao akaleta mswada kwa bunge ati wa kuweka sheria yenye itaweka kiwango ya pesa yenye mnaweza kuleta kanisani. Na tunajua Biblia inatuambia hata kwa tithing ni 10% ya mapato yako. Sasa ukiwa mapato yako ni kubwa kidogo, alafu uwekewe kidogo, si tumekosea Mungu? Na ndio naibu wa rais akawaambia, liwe liwalo, hamwezi kusahihisha Biblia venye mnataka kusahihisha katiba. Na si hata katiba Mungu alisimamisha? Kwa hivyo mimi nitawauliza Wakristo, tunapoingia kwa uchaguzi, tunawaambia sisi kama wanasiasa, muangalie kiongozi aliye na mpango thabiti wa kuinua uchumi wa nchi yetu na kuinua maisha ya watu. Na nafikiri naibu wa rais, Ule mpango ambao amekuwa akieneza wa bottom up ni mpango ambao unaangazia maisha ya mwananchi wa kawaida. Wale wengine ukiwaangalia mipango yao ni mipango ya viongozi na uchochezi wa ukabila kama vile Mama Tobiko ametuambia hapa. Na ni kweli ukiwasikiza, sio hapa tu kwa jamii ya Wamasai. Wakienda kwa jamii ya Wamasai wanawachochea dhidi ya wale wengine. Wakienda kwa jamii ya Wakikuyu wanawachochea dhidi ya wale wengine. Sisi tumeamua kama wana UDA nyuma ya naibu wa rais William Ruto, hakuna siasa ya uchochezi wa ukabila tutakubali watu wafanye kwa nchi yetu. Siasa yetu itakuwa ni ya kuwaleta watu pamoja, kuleta jamii zote pamoja, tukiwa Wakenya ndani ya chama cha kitaifa. Wale wengine wakichochea Wakenya, waambieni sisi kama Wakenya, siasa za ukabila, siasa za migawanyiko tumezikataa. La mwisho, nilisikiza ile uchochezi ilikuwa Narok jana, na nikajiuliza, unachochea watu mambo ya mashamba, mbona huambii watu wa Narok shamba yao ya Iwaso Kedong Ranch nani amechukua? Si wewe ndio unajua wezi wote wa mashamba Kenya hii? Si uwaambie nani ameimba shamba la Kedong Ranch na atarudishia watu wa Narok siku gani? Na mimi nataka niwaahidi, sababu mimi ni jirani wenyu, mimi nitawasaidia hiyo shamba ya Kedong Ranch tutarudisha kwa wenyewe. Si wamechukua? Si hata Kisumu Molasses Plant ilichukuliwa? Hata hii ya Ngong ya veterinary wanachukua. Na hiyo mashamba yote wakiangalia, hawezi kutuambia nani wamechukua, lakini tunawajua. Kwa hivyo tusikubali kuchochewa kwa misingi ya ukabila. Tuamue tutaungana wote kama Wakenya ili tujenge Kenya mpya ambayo sisi wote tunaangaliana kama Mkenya mwenzangu venye sisi tunaishi hapa kama majirani wema. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikuahidi sisi kama viongozi ambao tuko nyuma yako pamoja na hao viongozi wa Kajiado, tutaweka watu wetu pamoja na tutajua venye tutafanya kazi chini ya mpango wa bottom up ili uchumi yetu irudi mahali ilikuwa. Tusiwe watu wa kusumbuana na uchochezi na mambo ya kuleta vurugu kati ya Wakenya. Kwa hayo mengi, mimi nitawauliza tu, tutashirikiana na nyinyi nikiwa pande ile ya Kikuyu na nyinyi mshikilie pande hii. Tuhakikishe yote 100 kwa 100 tarehe 9 mwezi wa 8 yote tumeweka kwa UDA na the fifth President William Ruto. Watu wa Ilmasin, tutashirikiana hapo na tutakataa uchochezi. Wale ukiwasikiza na matusi yao, muache matusi inaingilia hii sikio inatokea hii ingine, tusiweke matusi na tusikize porojo yao na mambo ya uchochezi. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Asante sana. Basi nataka tu, si mmefurahi? Si tuko, mko tayari? Mko tayari? Mtasaidia naibu wa rais? Mtasaidia? Onyesha kwa mkono. Basi tuamke sisi wote tumkaribishe naibu wa rais.
Mchungaji wetu wa kanisa la AIC Ilmasin, Reverend Daniel Lotuno na mke wako na kamati ya kanisa hii na washirika, ndugu viongozi wenzangu, Wakristo wa hapa Kajiado, hamjambo? Hamjambo tena? Meisisi Olaitoriani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa kanisani siku ya leo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Tumefurahi kwa ibada ambayo na neno la Mungu ambayo tumesikiza hapa kanisani.
Asante sana kwa urafiki wenu na ushirika wenu. Nataka niombe pole kwamba ningefika hapa mapema, na tulikubaliana na huyu mwalimu wa Sunday school wa hapa wa zamani Bwana Tinai, na tulikubaliana tarehe hiyo last year. In fact, it was the first date ya this year niliweka kwa diary, na ilikuwa mbali, lakini ikakuja tena ikakuwa karibu sana mpaka ikabidi tusongeshe tena. So lakini tunashukuru Mungu kwa sababu imewezekana tufike hapa tupate ushirika pamoja na nyinyi, na nimefurahi sana kwa yale ambayo yameendelea hapa kanisani. Nataka niwapongeze, mmejenga kanisa nzuri sana. Pongezi. Wakati Tinai aliniambia tutaenda kanisani, aliniambia kwamba hatukuitishi pesa ya kujenga, tumejenga, na nimethibitisha mmejenga kweli, and it is a beautiful church. Pongezi sana. Asante pia kwa sababu ya urafiki wenu, vile mumesema ya kwamba tuko na ushirika kwanza kwa sababu ya nafasi tulizo nazo ya uongozi, lakini ya muhimu zaidi tuko na ushirika wa urafiki, na mimi nawashukuru sana. The same way you want to be my friends is the same way I want to be your friend. Pia kwa sababu mbali na mambo haya yote, sisi ni binadamu and human beings are social beings. Tunahitaji rafiki mwenye unaweza kumuita kwa harusi, mwenye unaweza kumuita kwa shughuli ile ingine yote tunafanya. So mimi nataka niwaambie ya kwamba hii urafiki tutajenga kutoka hatua mpaka hatua nyingine. Nawashukuru viongozi wenzangu wote wa Kajiado kwa ushirika wenu na urafiki wenu, wale wa siasa, wale wa dini, tuendelee kushirikiana hivyo kwa sababu Mungu ametupatia nafasi hii tuwe viongozi katika taifa letu la Kenya wakati kama huu, na tutaendelea kushirikiana, and I want to promise my commitment to you as friends and as leaders in this county that we are going to work together, na yale mambo ambayo tunaweza kushirikiana na kuyatekeleza, nataka niwaahidi ya kwamba tutafanya hivyo pamoja na nyinyi. Najua tulikuja hapa kwa ibada peke yake kwa sababu ya mambo ya ushirika ambao tulikuwa nao, na nashukuru Daniel na mke wako na kanisa hii kwa kuwa ni watu wa wenye mko na shukurani. That I appreciate very much. Vile kiongozi mmoja amesema hapa, katika siasa hatujazoea sana kuambia wa shukurani. Kwa hii siasa shukurani ni kidogo. So tukipata mtu mmoja anasema shukurani, unamwangalia mara 10 tena kumwangalia, okay, huyu amesema shukurani. Lakini nataka mjue hivi, hii kazi yote tunafanya kanisani, kujenga kanisa, kusaidia mapasta. Jana nilikuwa kule Kathonzweni, mahali tulikuwa tumeungana na marafiki wengine tukanunua basi ya kanisa ya kule. Hizi kazi zote tunafanya ni kwa sababu tuko na amri, na amri haitoki kwa pasta, haitoki kwa bishop, haitoki kwa kiongozi sijui nani. Amri inatoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa sababu kwa wale, na ndio unaona watu wengi wanasumbuka na sisi, oh, mbona watu wanafanya hivi? Ni kwa sababu they don't know the source of where we derive our drive. Matendo ya Mitume 20:35, Paulo anasema mwenyewe Number one, katika juhudi zote mkumbuke watu wanyonge. Alafu anasema na vile Yesu mwenyewe alisema, sio bishop alisema, vile Yesu mwenyewe alisema, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So that is the command from Jesus Christ himself. So hata wakati mnatutolea shukurani, mtolee shukurani zaidi mwenye kutoa amri. Tumshukuru Mungu zaidi, kwa sababu ni kwa sababu ya Mungu ndio tunaweza kutoa. Na kuna wengine pengine wanafikiria ya kwamba kutoa ni kwa sababu uko nayo. The real philosophy of giving is that we don't give because we have. We have because we give. So we will continue to work with the church. I have made this commitment before ya kwamba tutazidi na kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ile kazi yote tunafanya hatufanyi kwa sababu ya binadamu, hatufanyi kwa sababu ya bishop, hatufanyi kwa sababu ya kutafuta umaarufu, tunafanya kwa sababu tunamjua Mungu. Na neno la Mungu kwa Daniel 11:32 inasema ya kwamba lakini wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. Tunamjua Mungu. Tunamjua Mungu. And that is why we continuously work for the kingdom of God. So nilikuwa nakumbuka Jumapili iliyopita tulikuwa kanisani kule Pipeline. Na nilikuwa nakumbushwa ya kwamba hata kama hatungetoa pesa ya kununua gari ya bishop, pesa ya kununua gari ya bishop ingepatikana. Yes, haingepatikana, si ndio? Yes, so sio ya kwamba tulitoa kwa sababu Mungu tu alisema wewe ndio utatoa safari hii. Kwa sababu unajua, nakumbuka Luka 10 anasema nje. Sasa Mafarisayo walikuwa hapo, wakamwambia Yesu, wewe Yesu, si uambie ile watu wanapigia sisi kelele huko nje wanyamaze. Unajua watu wajeuri hawajaanza leo. Ni kama tu hawa wanatusomea tukitoa matoleo kanisani, walikuweko hata siku hiyo kwa Yesu. Sasa hawa Mafarisayo hawa na ujeuri yao wakamwambia Yesu, alo, si uambie ile watu wanapigia sisi kelele huko nje wanyamaze, ati wanakusifu. Lakini Yesu akamwambia, hata wale wakinyamaza, mawe itaanza kupiga makelele. Kwa hivyo wacha waendelee. So that is the position where we are. Hata sisi tusipotoa, kazi ya Mungu haiwezi kusimama, itaendelea. Kuna wengine watatoa. So we must continue to focus sababu why that's the understanding I want us to have, even as we build whatever we are doing as Christians, tukielekea mbele. Mwisho, kuna mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kuna wale wanaosema vile mumesema, kuna uchochezi inaendelea, kuna matusi inaendelea, na haya mambo yote ni kwa sababu Kuna watu hawana sera na hawana mpango, na kwa hivyo, kwa sababu hawana sera na hawana mpango, ndio wanaendelea na wale walio nacho, na wale walio nayo ni mambo ya uchochezi na mambo ya, lakini mimi ninaamini ya kwamba tumejenga msingi thabiti. Wakati mnatuona tumeunganisha karibu wabunge 160 wa Kenya, na tumewaunganisha kulingana na neno la Mungu. Zaburi 133 verse 1 to 3 inasema mambo mawili ya muhimu. Inasema jinsi ni mapenzi ya Mungu watu kuishi pamoja kwa amani. Na hiyo ndio msingi wetu kama UDA. Tumesema tutaunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka dini zote, mahali pamoja. Na jambo la pili, hiyo Zaburi inasema mahali kuna umoja, Mungu anaamrisha baraka. So we are sure that in the unity that we have, in the unity that we are building in Kenya, God will command a blessing of success. Na sote tutatembea katika barabara hiyo kwa pamoja. So sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niwaulize wale wengine ambao tunashindana na wao, tutulize maneno. Hakuna haja ya kupiganisha watu, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya uchochezi. Kila mtu auze sera aliyo nayo. Wananchi ni werevu, watachagua ni sera gani bora kuliko gani, and we will have a peaceful nation, na tutakuwa na uchaguzi wa amani na Kenya itaenda mbele. Na hiyo ndio mimi nawauliza kama viongozi wa hapa Kajiado, mwendelee kuombea taifa letu ili mapenzi ya Mungu ijulikane na mapenzi ya Mungu itendeke. Tumekubaliana? Sitaki kusema kuzidi hapo. Rafiki yetu mmoja leo nilisema nitakuja hapa mapema kwa sababu rafiki yetu mmoja alituahidi ya kwamba leo kutakuwa na earthquake. Na kwa sababu ni mwanasiasa kama sisi, so lazima tuwe waangalifu kwa sababu tumeahidiwa earthquake. Na mimi tunaomba Mungu ya kwamba hiyo earthquake iwe ni ile ambaye itaondoa siasa ya uongo na siasa ya ukora na siasa ya kudanganyana na siasa ya utapeli, ndio tuwe na taifa ambayo Kenya iko mbele ya mahitaji na matakwa ya kibinafsi ya wanasiasa, so that we can put our nation before the interest of any person or group of people or category of people, so that Kenya can come first. So as we wait for the earthquake, I'm sure it's our prayer that it will be the one that is going to eliminate the politics of deceit and put Kenya before the selfish interest of anybody or any group of people. So mwendelee kuombea taifa letu la Kenya na mwendelee kutuombea kama viongozi. Na washukuru sana viongozi wa Kajiado kwa urafiki wenu na uungwana mnaotuonyesha ya kwamba you are competing but you are in one team. I want to promise you, good people, that in this team we will ensure that it becomes a win-win, that none of us is going to lose. Even those who will not get the party ticket, we will move together.
So that we can form the next government and serve the people of Kenya in the best way that we can, na ile uwezo Mungu atatupatia. Asante sana, nimesikia yale mambo mumeyataja hapa ya maendeleo ya sehemu hii, mambo ya maji, barabara. Mumesikia kutoka rafiki yangu George kwamba ile barabara mlituuliza kutoka hapa Kona Baridi, Kipetu, Loyangalani mpaka Kajiado. Sasa na pia itaungana from Kipeto hapo mpaka Oloitikoshi, kona pale iungane na ile barabara ingine tumetengeneza ya kutoka Kiserian. So hiyo harakati itaanza na kuna zingine ambazo tutapanga pamoja na nyinyi, Mungu akitujalia. Mimi nawatakia baraka ya Mungu jameni, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. Yale mengine tutaongea wakati mwingine. God bless you. Thank you.